Uhali gani mwana Steam TV, uhali gani mwana sport. Huu ni wakati mwingine tunakwenda kuongea michezo ambayo tumekuwa tukiipenda na kuifuatilia kwa kina kabisa. Kubwa zaidi tunakwenda kuiangaza mechi iliyomalizika baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo wa CRDB Federation Cup ambayo imemalizika kwa Yanga kuweza kushinda magoli mawili na kujihakikishia kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Hapa nipo na Juma Abduli Jafari Mnyamani ambaye tutakwenda kupita maeneo kadha wa kadha kuhusiana na mechi hiyo husika. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Juma Abduli Jafari Mnyamani, mwaga maji mengi sana.
Niambie kaka mkubwa. Mwamba vita kabisa.
Eh bwana. Bana, jana tumetoka kuwaona Dar es Salaam Young Africa wakiwa wanacheza na Dodoma Jiji.
Yeah.
Wametoka Dar es Salaam, wametoka kwanza kwa Madiba, wamefika Dar es Salaam wakanyosha moja kwa moja mji mkuu wa Tanzania kwenda kusaka ile pointi tatu muhimu za kusonga hatua ya robo fainali. Wanafanikiwa, wanakwenda robo fainali.
Yeah.
Ukiutazama ule mchezo na kwa ushindi ambao mmepata Dar es Salaam Young Africa, ukiwa kama mchezaji, huwa mnajisikiaje kwa hatua kama hiyo?
Kwanza cha kwanza sikushangaa kwa matokeo ya jana kwa sababu Yanga ni timu kubwa na timu kubwa siku zote malengo yake ni kuweza kufanya vizuri na kuweza kuchukua ubingwa wa yale mashindano yenyewe, kwa sababu Yanga pia ukiangalia ni bingwa mtetezi wa yale mashindano. Kwa hiyo Yanga wao focus yao kubwa ilikuwa kabisa kuhakikisha katika mchezo wa jana ambao dhidi ya Dodoma ilikuwa lazima katika ule mchezo waweze kupata matokeo ili waweze kusonga hatua inayofuata. Japokuwa katika mitandao watu wengi wameongea, walikuwa wakiongea kwamba sio Yanga ile ambayo wao wameizoea, Yanga ya kutandaza soka, lakini wameangalia mpira wa jana jinsi ulivyochezwa, Yanga alikuwa wanacheza sana kupitia pembeni, lakini katika kiuhalisia wa mchezo kila timu inakuja na mbinu zake.
Yes.
Yanga jana waliingia na mbinu yao ya kuweza kupitia kutumia mawings na mafullback ili kuweza kuwini katika mchezo wa jana, na kweli wameweza kufanikiwa, wameweza kuwini. Lakini katika jicho la pili, kwa mtu mwingine ambaye asiyejua mambo ya mpira atasema Yanga jana amecheza mpira mbaya, lakini ukiangalia kitactics, Yanga mimi nasema hajacheza mpira mbaya. Yanga amekwenda kwa lengo la kuweza kusonga mbele na nia ambayo walikuwa nayo wameweza kufanikiwa, wamechukua pointi 3 na wameweza kusonga mbele.
Hakika kabisa. Lakini pia bwana Jafari Mnyamani, nikimwangalia Francis Baraza ni kocha ambaye yuko tu fiziki na mpira ulivyokuwa wanacheza niliona kabisa wanafikiana sana mwilini, yani mwilini walikuwa wanafikiana sana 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 mpaka nikawa na mashaka kwamba isijekaa ya Saidi Makapu yakatokea katika mechi ile, lakini yakaja kuzaa penalty upande wa Mashujaa wakapata penalty.
Upande wa Dodoma.
Upande wa Dodoma of course, upande wa Dodoma wakapata penalty, lakini bahati haikuwa kwao, wakaikosa ile penalty.
Yeah.
Hiyo ni kudhihirisha jinsi gani watu walikuwa wanafikiana sana katika miili. Wewe unafikiri inakuwaje kwa timu kama Yanga ambayo tumeizoea kucheza mpira wa nafasi, pasi nyingi, kukaba eneo la katikati, lakini pia wanakuja kucheza pale na kucheza kufikiana sana mwilini?
Cha kwanza mimi nadhani labda Mwalimu Gamondi kipindi kabla ya kwenda kwenye mchezo wenyewe husika, nadhani aliwasoma Dodoma, pia alisoma tactics ya Mwalimu Baraza wa Dodoma. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba Dodoma ni timu ya aina gani, ni timu ambayo wanatumia sana fitness, physical fit. Kwa hiyo ndio maana hata Mwalimu Gamondi naye mwenyewe sikushangaa katika mchezo wa jana Yanga kubadilisha mfumo wao wa kuweza kutumia mawings, na ndio maana umeona amepelekea kuweza kuwini katika mchezo wa jana. Lakini pia Yanga wangeingia katika mchezo ule wa kusema kwamba wacheze bato kucheza kutandaza soka, lakini uwanja wenyewe wa Yanga unawasaliti, si rafiki kwao, na ndio maana umeona Mwalimu Gamondi amekwenda kutokana na uwanja jinsi ulivyo unapotaka jinsi ya uchezaji, na ndio maana Yanga wakaenda na mbinu ya kucheza katika na nili tactics ile ambayo mwalimu ambayo alikuwa amewapa wachezaji.
Unawasaliti.
Kwa hiyo kitu kama hicho kimewafanikiwa Yanga, kimewafanya wafanikiwe kwa kuweza kusonga mbele, na ndio kitu ambacho hata mashabiki wao pamoja na viongozi na technical bench ndio kitu ambacho wanachokitaka. Mimi nadhani Malengo makubwa.
Ndio malengo makubwa. Waendelee kutetea ubingwa wao.
Waendelee kutetea ubingwa wao. Mimi nadhani siku zote hata katika timu hizi tunaona hata Ulaya Mourinho yeye siku zote sio mpenzi sana wa kucheza mpira, ila siku zote yeye anaamini kwamba ushindi ndio lengo.
Ndani ya dakika 90 tupate ushindi.
90 Tupate ushindi, ya.
Ya, hilo ndio lengo kubwa ambalo makocha wanakuwa nalo hususan kwa the special one Mourinho.
Yeah, Mourinho.
Anakuambia yeye mpira tata angalie sana, anaangalia tu final product, anapata product ya namna gani.
Kabisa. Kabisa.
Lakini pia ukiangalia katika ule mchezo, nyota wa mchezo aliibuka kuwa Clement Mzize.
Mzize.
Aliweza kufunga bao, lakini pia aliweza kufanya attempt kadhaa ambazo ziliweza kuleta hatari kwa upande wa timu pinzani. Anakwenda kuwa mchezaji bora wa mechi, lakini pia anafikisha goli la tano, nafikiri ndo anakuwa ndo top scorer mpaka sasa katika haya mashindano.
Yeah, mfungaji bora. Anaongoza, yes. Yeah.
Unaweza ukamwelezeaje huyu Clement Mzize?
Kuhusu Clement Mzize sina shaka naye kwa sababu ni kijana ambaye ameanza kuonesha makali yake kipindi tangia akiwa under 20. Yanga mwalimu baada ya kumuona mwalimu Nabi nadhani baada ya kumuona akavutiwa akiwashawishie
Akishawishiwa na mkurugenzi wa ufundi kipindi hicho Mwinyi Zahera, mshikaji wako sana.
Mwinyi Zahera. Haya, akamshawishi akasema kwamba huyu kijana anaweza kuja kuisaidia timu hapo baadaye, na ni kweli Mzize mimi sina shaka naye, lakini kitu kikubwa Mzize kama Mzize sasa hivi ajue kabisa kwamba yani roho za wanayanga jukumu zito analo yeye, kwa sababu yeye ni mchezaji mzawa, pia anatakiwa kuonesha kitu kikubwa, au sio bana? Anapaswa kuonesha ule umahiri wake kwamba mimi ni Mzize, ni mchezaji mzawa, japokuwa nina maprofessional wengi, lakini na mimi nipo, Mtanzania nipo. Kwa hiyo kitu kikubwa Mzize anatakiwa kuongeza kile ambacho anachostahili kukifanya uwanjani. Kama jana kawafurahisha wananchi, basi mwendelezo wake uwe huo, yani kila anapolala, anapoamka, yani mawazo yake yawe kwamba katika kila mchezo basi kama asipofunga basi afanye kitu kizuri kiwe na faida cha kuisaidia timu, kwa sababu unaambiwa siku zote usipofunga toki assist kwamba umeisaidia timu.
Cha kuisaidia timu. Yes.
Yeah.
Alafu pia ukiangalia Clement Mzize kwa kipindi ambacho akiwepo Fiston Kalala Mayele alikuwa anapata wakati mgumu zaidi kwenye kupata nafasi ya kuingia katika chaguo la kwanza, lakini kwa kipindi hiki nafikiri ndio muda wake yeye wa kuonyesha, kwa maana ya kwamba sasa hivi wamekuwa wakipishana yeye na maprofessional, leo anaanza huyu, kesho anaanza huyu.
Yes.
Ilitakiwa ndo sehemu yake ya kuonyesha zaidi, kwa sababu nafikiri kipindi ambacho hana mtu wa kumlaumu, anapata nafasi zaidi kuliko enzi ya Fiston Kalala Mayele.
Kabisa kabisa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ni nafasi yake ya kuweza kuonyesha. Na hata mimi kama ningeambiwa niweze kuongea na Mzize, kitu ambacho ningeweza kumshauri anapokuwa anafanya mazoezi awe na muda wa ziada baada ya mazoezi ya timu, ajiongezee muda wake wa ziada.
Yeah.
Unajua nimesema hili, nimekumbuka kitu gani?
Yeah.
Kuna kipindi fulani tulipiga story, mimi na wewe tukiwa off camera, tulipiga story, ukaniambia nikakuuliza hivi Juma, ile mipira ile unakuta urudi nyuma, lakini unapiga mpira unakuwa na kasi, unakuwa na kasi na unazunguka, unafika pale unapata, unafanyaje fanyaje?
Yeah. Ah, okay.
Wewe ukanijibu ukaniambia kwamba unajua, yule Meki Kisime yule ambaye alikuwa Mtibwa anaipiga sana mipira ya hivyo.
Ni kweli kweli.
Yule mtu wa kwanza aliweza kunitengeneza. Lakini ukasema mtu wa pili tukiwa Yanga pale, ujue yule Haruna yule kuna mipira fulani anaipigaga nilikuwa naipenda sana.
Ni kweli kabisa, yeah.
Umeona, tukiwa Uturuki kule nikamwambia bwana, hivi kaka, hivi inakuwaje? Tukawa tuna session yetu baada ya mazoezi.
Yeah.
Nafikiri unaikumbuka vizuri. Mwana Steam TV ipo siku utakuja utaielezea kwa kina kabisa kwamba baada ya mazoezi ya Yanga wakiwa wamemaliza pale, unabaki na Haruna Niyonzima Fabregas pale.
Naikumbuka vizuri. Kabisa kabisa. Nabaki na Haruna pale, tunakuwa na mipira yetu mipira kama 10 au 20. Unajua katika nchi zetu zilizoendelea kuhusu swala la mipira ni kitu sio jambo dogo.
Sio jambo ya.
Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunakifanya, tulikuwa tunamwomba golikipa mmoja, tunaweka na maseka hata wawili, mpira huo unapigwa unatembea, au unaweza kukwambia hivi mpira unautembeza, unatoka kule moja kwa moja unaenda kupiga cross.
Yes. Ndio.
Kuna muda mwingine anakaa kule anakupigia mpira unaokuja, unaupiga cross. Kuna muda mwingine mpira uko hapo unaupiga. Kwa hiyo ile ni power yako. Kwa hiyo unapokuwa
Hebu tuelezee Haruna, hivi ilikuwaje hiyo issue kwanza, tutoke kidogo nje. Hiyo issue ilikuwaje mpaka Haruna akawa na
unajua Haruna aliniangalia jinsi ninavyocheza the way na ile power nilokuwa nayo, lakini alikuwa ananiambia Juma, unajua yeye mwenyewe alikuwa anapenda sana kuniita Kikuli. Kikuli, unajua wewe ni mchezaji mzuri, lakini jinsi ya kuipiga ile mipira yako jitahidi sana mguu kuukunja. Unajua unapoukunja mguu, mpira ukiupiga unakwenda sehemu ambayo wewe eneo unalotaka. Kwa hiyo kitu kama kile yeye alivyoniambia sikuweza kumpinga kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natamani kufanya kitu kilichokuwa bora zaidi, na ndio maana baada ya kurudi usiku, kesho yake tulikuwa tuna session ya asubuhi, niliamka mapema Tukamwamsha Haruna, tukamwamsha na golikipa, tukawa tumeenda tukawa tunapiga mpaka mwalimu ambapo muda amekuja.
Yupi alikuwa Batezi au Dida?
Golikipa alikuwa Dida na Batezi nakumbuka, yes. Alikuwa Dida na Batezi. Kwa hiyo tukawa tunafanya yale mazoezi, mwalimu Wansi alipokuja tukaendelea na mazoezi mengine. Baada ya kumalizika tukawa tunaendelea tena na ile programu. Kwa hiyo ile programu ikawa ni moja ya maprogramu zangu kwamba kila baada ya mazoezi yakiisha tunaendelea kufanya mipira kama ile.
Unapiga
Na ndio maana umeona kile kitu kikawa kimeshaniingia akilini na tayari ikawa ishajiseti katika miguu yangu kwamba najua mpira ni upige vipi. Unajua mpira una upigaji wake. Mpira ukiupiga chini hapa lazima mpira upae. Mpira ukiupiga katikati basi mpira utaenda vile unavyotaka wewe. Na mpira ukiupiga juu hauwezi kwenda vile ambavyo unavyotaka wewe.
Utaenda hivi na unaweza ukaumia pia.
Utaenda vile ambavyo na unaweza ukaumia pia, lakini mpira ukiupiga chini ndio ule unasikia kapiga mnazi. Lakini mpira unahitaji upigaji wake kati, na unavyopiga hakikisha ule mpira unaanzia kuslide kuanzia kwenye vidole chini mpaka mwisho wa mguu.
Kati kati.
Ule mpira lazima uende sehemu unayotaka wewe kabisa.
Unaotaka wewe. Eh bwana, huyo ndo Juma Abdul Jafari Mnyamani alikuwa anajaribu kutoa darasa kidogo namna ya kumwaga maji, na hii yote imekuja baada ya kuweza kumzungumzia Clement Mzize, ambaye huyu Clement Mzize amekuwa akifanya vyema sana katika viunga vya Dar es Salaam Young Africa, lakini Watanzania tunayemtakia mema, tunahitaji aweze kufanya zaidi ya pale ambacho anakifanya. Moja ya taksi ambayo amempa Juma Abdul Jafari Mnyamani, awe na extra time baada ya mazoezi, basi ajiongezee muda wake wa ziada aweze kupiga mipira mingi, amwombe hata Abutwalib Mshery akae pale, amwombe hata Didi Diarra Metacha, bwana leo nataka nijaribu kupiga mipira fulani, na amwombe wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, bwana nataka mzuie katika staili fulani, mimi napiga kwenye sita, napiga chini nje ya 18, napiga ndani ya 18, napiga kwa pembeni, embu kaeni hapo. Awe naomba, nafikiri kitu ambacho kinawezekana sasa hivi pia maisha ni aviki pale, ni kitu ambacho kinawezekana kabisa.
Yeah. Kinawezekana kabisa.
Hicho ndicho ambacho Juma Abdul Jafari Mnyamani alikuwa anajaribu kumjenga Clement Mzize. Na kuhusiana na Abubakar Salum Sure Boy, naona pia alikuwa ameanza katika kikosi cha Gamondi na alizima vizuri kabisa pale, na Gamondi ameweza kutusurprise.
Yes. Yeah.
Tulikuwa tunategemea kwamba kwa sababu Mkude amekiwasha, Gamondi ametusurprise kweli kweli, kwa sababu tumeona Jonas Gerard Mkude alikichafua katika mechi ya kimataifa na tuliona kabisa kwamba gari limeshawaka limerudi, basi Gamondi huenda akamtumia kuweza kuendelea kumtengenezea fitness ya mechi, lakini anakuja tofauti kabisa, anamweka Sure Boy ambaye naye pia hajacheza michezo kadhaa, anakuja anakichafua kweli kweli. Kwa hiyo hii inatupa picha gani?
Hii kwanza, cha kwanza naweza nikasema kwamba unajua tunapoizungumzia Dar es Salaam Young Africa tunaizungumzia timu kubwa. Timu kubwa siku zote wachezaji waliosajiliwa ni wachezaji wote ambao mwalimu anaamini ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo mwalimu yeye anapanga tu game yangu kutokana na mchezo ambao nataka kwenda kucheza, nimtumie mchezaji gani. Na ndio maana umeona akatusurprise katika mchezo wa jana kuweza kumwanzisha Sure Boy. Kwa mfano ukiangalia hata game ya jana niliona Khalid Aucho naye baada ya kutoka kwenye majeraha aliingia dakika 70 katika kumwandaa Khalid Aucho, kwa sababu nadhani tarehe 20 kutakuwa na dabi ya Kariakoo.
Aliingia dakika 76. Ya Kariakoo of course.
Yes, yeah. Kwa hiyo mwalimu anatengeneza fitness za wachezaji wake wote, na ndio maana unaona kuna siku yao yuko fiti, anamweka bench anacheza Kibwana Shomari. Kuna muda unamuona Lomalisa anakaa nje anaanza nani Kibabage.
Anaanza Kibabage.
Kwa kuna muda mwingine unamuona Mwamnyeto yuko nje, yuko pale Baka na Dickson Job. Kwa hiyo yote mwalimu Gamondi kutaka kuleta rotation, mradi tu asiwatumie wachezaji, yani wachezaji tu wale wale kwa muda mrefu, kwa sababu ukiwatumia wachezaji wale wale kwa muda mrefu na ukiangalia ligi kuna mechi nyingi, kuna ligi, kuna Azam nani, kuna CRDB Confederation, pia ukiangalia mashindano ambayo yalitolewa ya klabu bingwa.
Rotation.
Kwa hiyo yote mwalimu Gamondi yeye mwenyewe alikuwa hataki kuwatengenezea wachezaji fatiki, na ndio maana umeona imepelekea kuona katika mchezo wa jana mwalimu kumwanzisha Sure Boy. Yes.
Na Khalid Aucho pia dakika 76 anaingia uwanjani, ameonyesha kitu kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Yaani mimi najiuliza hivi ile comfort ya timu inapatikana Khalid Aucho akiwa, unajua akiingia Khalid Aucho, yaani unaona kabisa kuna utulivu fulani unakuwepo.
Yeah.
Yaani huwa anachezaje ile namba 6 yake? Yaani unajua alipokuwa kidogo yuko nje maeneo yalikuwa yanafikiwa sana, lakini alipoingia Khalid Aucho kuna utulivu fulani na switching fulani zilikuwa zinafanyika akiwepo Khalid Aucho ndani ya uwanja.
Yeah. Kwanza cha kwanza tunapomzungumzia Khalid Aucho, Khalid Aucho ni mchezaji wa aina pekee. Khalid Aucho ni mchezaji mkubwa tukimzungumzia katika ukanda wetu huu wa hizi nchi zetu nne ngapi sijui tano. Khalid Aucho ni mchezaji mkubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye ameshacheza mechi nyingi, ameshacheza mashindano ya kimataifa mengi, ameshakutana na wachezaji wakubwa tofauti tofauti. Pia hata na talent yake, jinsi ya uchezaji wake, Khalid Aucho ni mchezaji nazungumzia, naweza nikamzungumzia ni mchezaji wa kipekee. Mfano mzuri mimi Khalid Aucho namfananisha sana na Busquets wa Barcelona. Japokuwa Busquets yeye alikuwa sio mtu sana wa kugonga, lakini Khalid Aucho yeye mtu wa kugonga, na ndio maana unaona hata mechi zikichezwaga watu hawamzungumzii sana Khalid Aucho kutokana hawaoni ule kile kitu ambacho anachokifanya.
Anachokifanya
Lakini Khalid Aucho ukitaka kujua ni mtu gani muhimu wake, akae nje.
umuhimu wake akasekane.
Na ndio maana kipindi hichi cha hizi mechi za kimataifa Khalid Aucho hapo yupo, unaona kabisa Yanga kuna sehemu wanazimisi.
Wanasafa
Wanasafa, kuna vitu ambavyo wanavimisi kutoka kwa wachezaji, baadhi ya wachezaji.
ndio iliwagharimu katika fainali dhidi ya USM Alger na pia dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Yes. Na pia ameenda kuwagharimu dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Hicho ndicho ambacho tumeweza kukiona. Mwana Steam TV, hapa tulikuwa na Juma Abdul Jafari Mnyamani tukiwa tunazungumzia kwa kina kabisa kuhusiana na Dar es Salaam Young Africa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali kombe la shirikisho ili wamezoea kwa sasa linaitwa CRDB Federation Cup, ambalo hili linakuwa ni kombe ambalo linahusisha vilabu ambavyo vipo ligi kuu na vile ambavyo vipo chini ya ligi kuu, na mtanange umekuwa mzito kwelikweli. Zimesalia timu 8 na Yanga ndiye anakwenda kuongeza idadi hiyo ya kuwa timu 8 ambazo zimeingia katika hatua ya robo fainali. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hapo, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.